Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Ayubu Mathias, nimeokoka na mpenda Yesu, na siku ya leo ni siku njema sana ambayo Mungu amenipa kibali tena cha kuweza kuzungumza nawe japo maneno machache. Na leo tutajifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema usiogope, usiogope. Kwa hiyo usiogope. Najua yako mambo mengi ambayo unakuwa unakutana nayo ni magumu kwa kile kibinadamu huwezi. Lakini Biblia inasema Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, na akasema yote yamekwisha pale Golgotha. Kwa hiyo huna kitu chochote cha kuweza kuogopa. Usiogope wanadamu. Biblia inasema kwamba unapowaogopa wanadamu ni sawa unawategemea wao, na yule anayemtegemea mwanadamu amelaniwa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inaendelea kusema kwamba tusimwogope yule yeye ambaye anaweza akaua mwili tu, lakini tumwogope yule ambaye anaweza akaua roho, kwa sababu anaua roho anaua na mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 49 na kuanzia ule mstari wa 14. Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka hao wakuharibuo, nao walikufanya ukiwa watatoka kwako. Baba, katika jina lako uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu ambao umetupa neema ya kuweza kujifunza maneno yako. Achilia neema yako tukapate kuelewa neno lako na kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sayuni anasema kwamba Mungu amemwacha na Mungu amemsahau. Ni baada ya kukutana na shida tu kama ambazo pengine tunaweza tukakutana nazo, na wakati mwingine zinakuwa ngumu kuliko hata ambazo sisi tunaweza tukakutana nazo. Sayuni ikafikia sehemu akazungumza maneno mazito sana, kwa sababu alihisi kama Mungu vile kamwacha, kama vile Mungu kamsahau. Lakini neno la Mungu bado linaendelea kumkumbusha eh? Yesu akawa anazungumza naye, anamkumbusha kwa habari ya yeye, ahadi zake ni za milele. Anamwambia kwamba hivi inawezekanaje kwa mwanamke anayenyonyesha akamsahau mwanaye? Kwa kawaida ni kitu ambacho kiwezekani kwa haraka, lakini Mungu akakumbuka kitu kimoja kwamba wako wanadamu wanawazaa watoto wanawatupa, wako wanadamu wanawazaa watoto wanawanyonga, wanakufa. Hawa wote ni wanadamu, ni mama za hao walioyafanya hayo yote. Akakumbuka akasema ni kweli wanadamu wanaweza wakasahau wakafanya mambo ya ajabu kuliko hata ambayo pengine tunaweza tukawa tunayafahamu, lakini yeye anasema ni watofauti sana kuliko hao ambao umewaona, kuliko hao ambao wamekufanyia dhihaka, kuliko hao ambao wamekufanyia hiana. Yeye anasema tazama, amekuchola katika vitanga vya mikono yake, na anasema siku zote uko mbele yake akikutazama daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anajaribu kuonyesha kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, kwamba tuna marafiki, tuna ndugu wa karibu ambao wakati mwingine tunaona wanatusaidia, inafikia sehemu tunaona kweli hawa wanakuwa na mchango na msaada mkubwa sana katika maisha yetu, lakini inafikia sehemu wanachoka, inafikia sehemu wanaacha, inafikia sehemu wanakwenda katika njia ambayo hatukuijua, inafikia sehemu wanakwenda kinyume na maagano au na vile vitu ambavyo walivyotuahidia. Lakini Mungu anasema hao wote wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu ni wanadamu. Roho ya mwanadamu ina sifa ya kusahau. Roho ya mwanadamu ina sifa ya kuchoka. Wapo watu watakusaidia, watafanya efforts nyingi katika maisha yako kuhakikisha kwamba unafikia katika piki ambayo ni nzuri, lakini hawa wote ipo siku watachoka. Hawa wote ipo siku watakufa kwa sababu ni wanadamu. Kuna watu wanaotumainia ndugu zao waliopo makazini, wanaosaidia kuweza kupata kazi, wanaosaidia kuweza kufikia nyadhifa fulani, kuweza kufikia success ambazo wako nazo, lakini tukumbuke kitu kimoja, hawa ni wanadamu, ipo siku watakufa, ipo siku hatutokuwepo nao tena. Lakini Mungu yeye ni Mungu anayeishi, ni Mungu adumuye milele na milele. Anasema yeye ni mwanzo, ni mwisho pia. Kwa hiyo ukiwa na Mungu unakuwa na njia ambayo ina uhakika, ni njia ambayo ni ya salama. Na ndiyo maana Sayuni anakuja anaulizwa maswali kama haya.
Sema wanadamu ndio watakusahau, mama aweza kumsahau mwana wa tumbo lake, lakini Yesu anasema hawezi kukusahau kamwe. Haijalishi unapitia shida namna gani, haijalishi unapitia magumu ya namna gani, Yesu anasema hawezi kukusahau. Shika hilo tu neno moja kwamba Yesu hatonisahau. Najua wanadamu watazungumza mambo mengi sana ya kuweza kukatisha tamaa. Pengine umeokoka jana, umeokoka leo, lakini vita unayokutana nayo wakati mwingine ni vita ambayo inazidiana na umri wako. Lakini usiogope. Siku zote aliyeanzisha safari atajua utafika kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie moyo tu mtumishi wa Mungu kwamba shida unayoipitia wewe sio wa mwanzo kuipitia, na wewe sio wa mwanzo kumwamini Mungu hata akaweza kusaidia. Wako watu kwa mfano akina Musa. Musa aliacha ameua Misri. Leo Mungu anamrudisha Musa kwamba nenda Misri ukaokoe wana wa Israeli. Kwa akili ya kibinadamu ilikuwa ni jambo gumu sana sana sana. Lakini Musa kwa sababu aliamini neno la Mungu, Musa alikwenda na akaweza kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo kile ambacho nakipitia kwa wakati huu kinaweza kikaonekana na kigumu, na watu najua nakushauri kwamba naenda kwa mganga wa kienyeji, watu wengine wanakushauri kwamba nenda sehemu fulani utapata msaada, lakini nataka nikwambie msaada ambao mwanadamu atakusaidia sio kama ule Mungu ambao angeweza kukusaidia. Mungu akikupa msaada hahitaji fadhila za wewe kumrudishia msaada tena, anachohitaji ni wewe kumshukuru. Lakini najua wanadamu watakusaidia, watahitaji uwa proud kwa sababu wamefanya kitu katika maisha yako. Wanadamu utawaambia shida yako, watamwambia ndugu, watamwambia mtu mwingine, watamwambia hata yule ambaye hakustahili kujua mambo yako. Lakini Yesu akikusaidia hana haja ya kumwambia mtu kwamba fulani amenisaidia, fulani nimemsaidia, fulani nimemfanyia kitu kama hiki. Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho, atakusaidia na msaada wake ni wa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni najua kuna watu wanasema Mungu hayupo, na wanakuja na hoja nzito, wanasema then can you prove if God is alive? But I want to tell you something that is very important. God is there, and God cannot be proved by the means which we know, but God can be proved by his own word. The word of God can prove him. Huwezi kumprove Mungu kwa kitu kingine tofauti na neno lake. Mungu ukisoma neno lake linakuwa wazi kabisa, linamwonyesha Mungu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.